Ile ya nabii Baali waliweka kuni, wakaweka nini, kwa maana wanahitaji nyama walioiweka iungue pasipo kuweka moto wa aina yoyote, moto wa kawaida. Amina. Lakini tunaona madhabahu aliyoijenga Eliya, jinsi ambavyo ilitengenezwa, jinsi ambavyo iliandaliwa, jinsi ambavyo iliwekwa. Kulikuwa kuna vitu ambavyo vimewekwa pale, kuna namna ambavyo aliijenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema aliweka mawe 12 kwa hesabu ya wana wa Yakobo ambaye aliitwa Israeli baada ya kubadilishiwa jina. Na maana alikuwa anaitwa Yakobo, lakini aliposhindana na malaika akamshinda, akasema sasa hautokuwa Yakobo, wewe ni Israeli. Na imebaki hivyo hata leo, wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuletee sifa za madhabahu alafu niendelee. Sifa za madhabahu lazima ziwe na mambo matano. Yakikosekana haya mambo matano, basi hiyo itakuwa sio madhabahu, itakuwa ni sehemu tu labda ya kucheza tu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ina sifa tano. Kwanza, kuna Mungu wa madhabahu. Kwenye madhabahu hiyo lazima awepo Mungu wa madhabahu. PMC Boko mahali hapa ni madhabahu ya Bwana. Yuko Mungu anayetawala hii madhabahu. Amen. Yuko Bwana anayetawala hii madhabahu. Ndio maana tukimwita tunauona moto ukiangamiza, ukiteketeza, ukiua, ukichinja. Haleluya. Amen. Yuko Bwana wa madhabahu mahali hapa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya madhabahu, lazima awepo Mungu wa madhabahu. Upande ule wa pili wa nabii Baali alikuwepo Mungu wao aliyemiliki ile madhabahu ya Baali, aliitwa Baali. Amen. Haleluya. Lazima awepo kuhani wa madhabahu. Hiyo ni ya pili. Ya kwanza Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu. Kila madhabahu ina kuhani. Kuhani ni mchungaji. Kwa hiyo kila madhabahu ina kiongozi ambaye ataongoza hiyo madhabahu. Lakini kitu kingine, wako washirika wa madhabahu. Kila madhabahu lazima iwe na washirika. Lakini kama wako washirika, basi kuna sadaka ya madhabahu. Lakini kama kuna sadaka ya madhabahu, basi lazima uwepo moto, lazima iwepo nguvu, lazima uonekane, lazima iwepo ishara. Tunasema moto wa madhabahu. Madhabahu ikikosa moto, hiyo sio madhabahu. Madhabahu ile ya Baali alikuwepo mchungaji wao, walikuwepo washirika, ilikuwepo sadaka, lakini moto ulikosekana, kudhihirisha kwamba ni Mungu wao anayejibu kwa moto. Wakimwita anajibu, alikosekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui ninakwenda haraka. Ngoja nimuombe Roho Mtakatifu anisaidie nifundishe. Nakoenda naweza anza kuhubiri saizi hapa. Amen. Hiyo tunaona ya kwamba manabii, tunaona madhabahu inakamilishwa na mambo matano. Inakamilishwa na mambo matano. Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu, washirika wa madhabahu, sadaka ya madhabahu, moto wa madhabahu. Hivyo vitu vikikosekana kwenye madhabahu, hiyo sio madhabahu. Ndio maana ile ya bahari haikuweza kujibu, ulikosekana moto, na moto huu unakotoka unatoka kwa Mungu wa madhabahu. Kwa hiyo washirika wa mahali pale lazima wawe na moto, Na leo hii katika vitu hivyo vitano tutaangalia washirika wa madhabahu. Ndio ambao tutawaangalia kwa sehemu ndogo, washirika wa madhabahu. Labda Mungu akitupa neema tena siku labda tutakapopata nafasi tena, labda tutasema kuhani wa madhabahu au tutasema sadaka ya madhabahu. Lakini kama ni somo la sadaka, humo tulikwisha fundishwa sana. Wako manabii, wako walimu walikwisha simama mahali hapo wakafundisha somo la sadaka, linaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mimi nitagusa kipengele kidogo cha washirika wa madhabahu. Ni wanani? Amen. Haleluya. Biblia imewataja washirika wa madhabahu ni wateule wa Mungu, ni kanisa, ni Wakristo, ni kanisa la Kristo, ni waumini, ni watoto wa Mungu, ni nyumba ya Mungu, ni shamba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waendao mbinguni wamepewa majina hayo, na wakati tutaambiwa wateule waliojiweka tayari, yani waliotengwa, walio safi, kanisa la Mungu. Neno la Mungu linasema Yesu atakapokuja atakuja kulichukua kanisa takatifu. Sasa sio PMC, kanisa takatifu. Haijalishi hili kanisa liko PMC, EAGT na kwingine kote unakojua. Atalichukua kanisa takatifu, walioishinda dhambi, walioikataa dhambi, waliotembea na Mungu kama wakina Elia. Bwana Yesu asifiwe. Washirika wa madhabahu, washirika wa madhabahu. Ukisoma ile Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia imewaita watoto wa Mungu. Ngoja tutembee na hilo. Nimekwisha sema mengi hapo, lakini ngoja tutembee na hilo. Waraka wa Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitwa watoto wa Mungu. Tunaitwa, unaitwa mtoto wa Mungu, washirika wa madhabahu. Madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu inayojibu kwa moto, madhabahu inayonena mema, madhabahu inayoleta matokeo, madhabahu inayoponya. Kuna magonjwa mengine hayaondoki mpaka uende kwenye madhabahu, lakini madhabahu inaweza ikakutaka utoe sadaka. Na unapoenda kwenye madhabahu utamkuta kuhani wa madhabahu yupo, na kama yupo kuhani wa madhabahu, basi na Mungu wa madhabahu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuhani wa madhabahu anapokea kutoka kwa Mungu wa madhabahu ili aweze kusimama sawasawa mbele ya washirika wa madhabahu. Ndio maana waganga wa kienyeji wale wanaitwa makuhani wa madhabahu ya upande ule wa pili, wanaweza wakakuunganisha kwenda kuzimu, na inawezekana. Wanaweza wakafungua milango ya kwenda kuzimu, inawezekana. Lakini upande huu wa pili, kuhani wa madhabahu anao uwezo wa kukutoa, kwa sababu ana nguvu kutoka kwa Mungu wa madhabahu. Anao uwezo wa kuweza kukutoa.
Kwenye mashimo, kwenye magereza, ulikofichwa, ulikokataliwa, na ikawezekana kutoka. Maana naliita jina la Mungu aliye hai. Washirika, washirika, washirika wa madhabahu. Sasa tunasema washirika wa madhabahu iliyo hai. Ni lazima mtoto wa Mungu huyu aliyefanyika kuwa mtoto wa Mungu, ambaye neno la Mungu limesema hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, hakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu, amezaliwa katika Yesu Kristo. Lazima awe na imani ili aweze kuwa na nguvu, ili aweze kustamili, ili aweze kutembea katika nguvu za Bwana, ili aweze kushinda madhabahu za kuzimu. Lazima awe na imani. Eliya alikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Shukuriwe Mungu wetu aliye hai, kuhani wa madhabahu hii. Amefundisha somo hili kwa upana sana, na bado lile somo halijaisha. Bwana Yesu. Somo lile la imani bado halijaisha, lina vipengele vingi vingi vingi, lakini mahali ambapo tumefikia mahala ambapo ni pazuri kwa imani, maana tumeenda mpaka tukaifikia misingi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana ya imani tumekwisha fundishwa imani inafanya nini kwa mshirika huyu. Mtu akiing'ang'ania imani anakuwaje? Kwa hiyo washirika wa madhabahu ni lazima wawe na imani ya kumtegemea Mungu. Wanasema imani ya kuamini yote. Kama tunaye Yesu, je, tunamwamini? Tumesema ni yote katika yote. Haleluya. Eliya alimjua Mungu wake. Hebu fikiria manabii wa upande ule wako 450, unashindana nao ukiwa peke yako, unawaambia yuko Mungu wa kweli, wala huyo Mungu mliye naye siye. Tutajuaje? Kaambia tujenge madhabahu tuweke hapa. Eliya alimwamini Bwana. Eliya alijua ya kwamba huyo Mungu niliye naye ni Mungu anayefanya yote, ni Mungu anayejibu yote, ni Mungu asiyeshindwa. Kwa hiyo Wakristo lazima tuwe na imani. Haijalishi unapita wapi, haijalishi uko kwenye wakati upi, haijalishi ukoje, haijalishi ni mama, ni baba, ni binti, haijalishi ukoje, lazima uwe na imani ya kwamba Bwana ni muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Washirika wa madhabahu, kitu cha kwanza tuwe na imani. Uwe na imani. Kitu cha pili, lazima wakati wote, mida yote, masaa yote, siku zote tumuombe Bwana. Biblia imesema ya kwamba piga kelele na usinyamanze. Paza sauti zako, paza sauti yako, usinyamanze. Piga kelele mbele za Bwana, kwa sababu mahali ambapo unaishi wewe mshirika wa madhabahu, mahali unapoishi, mahali unapokaa, sio mahali salama. Sio mahali salama. Yaani umekaa mahali ambapo ni pa ajali. Umekaa mahali ambapo ni pa ajali. Muda wote, muda wowote ajali inaweza ikatokea. Na kama sio kuangamia wewe, basi wakaangamia ndugu zako, majirani zako, rafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mshirika huyu awe ni muombaji mbele za Bwana. Hamna milango inayofunguka bila kuomba. Hakuna tunachokipokea bila kuomba. Shukuriwe Mungu na somo hili tumefundishwa sana kwa mapana nao marefu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kitaka mambo yako yanyoke vizuri, kule kwa Mathayo 16 anasema tunazo funguo. Fungua tu. Inawezekana baraka zako ziko kwenye chumba namba 4. Ingia kwenye chumba namba 4, fungua, unazo, fungua mlango huo, ingia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma ile Waebrania 11 mstari wa 5, tukisoma ile Waebrania 11 mstari wa 5, pale tunalikuta neno la Mungu, tunamkuta mtumishi wa Mungu anaitwa Henoko. Huyu alikuwa ni mshirika wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa imani jinsi alivyotembea na Mungu akiwa kwenye ardhi hii, alitembea na Mungu. Mungu alimuona ni mtu wa tofauti sana. Imani aliyokuwa nayo ilikuwa sio imani ya kawaida. Alidumu katika maombi, alifanya mapenzi ya Mungu mpaka ikafikia mahala Mungu akasema kwa namna hii kwa mtu huyu. Injili ya Yohana 17 mstari ya mwanzoni mwanzoni anasema hivi kwamba watu hawa ambao Bwana umenipa, ninaamini ya kwamba ulimwengu hauwatambui na dunia haiwajui. Kwa hiyo ilifaa ninavyoondoka mimi na wao ilikuwa inatakiwa waondoke, waipishe dunia, dunia ibaki nafanya iliyo kwake, lakini hawa wakiwa wameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alimwangalia Henoko akasema huyu sio mtu wa kawaida huyu. Neno la Mungu inasema akamchukua, akamchukua, akamnyakua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno hilo kwa sehemu moja ni hivyo, haipingiki, ni hivyo, na Henoko yuko juu kwa Bwana. Amen. Amen. Mpaka wakati ule wa siku zile kanisa la Bwana litakapokuwa limenyakuliwa, iko injili ambayo itahubiriwa. Hayo yanaitwa matukio ya siku za mwisho. Bwana akija kutupa neema, tukisimama na masomo hayo, tutakutana nao wakina Henoko. Lakini kwa upande mwingine kwamba wewe mshirika wa madhabahu, mtoto wa Mungu, unatakiwa kuhama. Yesu yuko tayari, alikwisha kuhamisha, alikwisha kukuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Tulikwisha hamishwa, tulitolewa mahali ambapo palikuwa ni pa ajali. Maana baada ya kuokolewa Yesu hakukuacha ubakie kuwa tu hapa hapo. Kuna mahala ambapo ulipelekwa na ndipo ulipo hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utashangaa sasa washirika hawa wanaweza wakaanza kurudi kule ambako ni sehemu ya ajali. Unapofanya dhambi unarudi kwenye sehemu ya ajali ambapo ni wakati wote tu unaweza ukafa, maana ajali iko mlangoni. Lakini mahala ulipo ni mahali salama. Mahala alipo Henoko ni mahala salama, hasikii njaa, haugui, hafanyi nini. Ndivyo ilivyo. Yani huo ni mfano wake kwamba mtu aliyempokea Yesu amekuwa mwana wa Mungu. Huyu mwana wa Mungu hana matatizo kama sawa na wale wengine waliobaki kule. Amina.
Yakimpata, okay sawa, yamekuja, lakini kuna namna ambavyo yeye anaweza kuyashinda tofauti na huyu mtu mwingine alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuhama, kubali kuhamishwa. Henoko alihamishwa.